Napenda kuuliza, sababu gani unajichukia? Sababu gani kujichukia mkiwango ambayo unajichukia hivyo? Nakuuliza wewe dada na wewe kaka. Nakuja sai nakuletea swali hii na kuuliza, sababu gani unajichukia mwa hiyo niveau, mwa hiyo level, mwa hiyo kiwango? Kwa nini kujichukia? Kwa nini unachukia maisha yako? Sababu gani unachukia uhai wako? Sababu gani unajichukia mwenyewe? Ni swali nakuuliza, lakini unaweza kuniambia kwamba haujichukii. Unaweza kuniambia kwamba unajipenda sana. Na kuomba sasa unisikilize vizuri na utaelewa sababu gani nakuja saa hii na kukwambia wewe ambayo unanisikiliza ya kwamba unajichukia. Sikiliza, neno la Mungu iko wazi wazi. Ya kwanza, maandiko inasema mpende jirani yako vile unavyojipenda mwenyewe. Neno la Mungu linasema chochote utakacho watu wengine wakutendee, watendeeni vile vile watu wengine. Neno la Mungu linasema msihukumu nanyi msije mkahukumiwa. Maandiko matakatifu inasema chochote ambacho mnachotaka watu wawatendee, na nyinyi watendeeni watu vile vile. Kama unataka watu wakupende, na wewe penda watu. Maandiko inasema kipimo kile ambacho mnapima watu wengine, ujue kwamba na wewe utapimiwa hivyo hivyo. Ndiyo vile neno la Mungu linasema. Narudia tena, sababu gani unajichukia? Kwa maana wakati unachukia mtu mwingine, wakati unamtenda jirani yako mabaya, nisikie vizuri, wakati unamtendea jirani yako mabaya, neno la Mungu linasema kipimo mnachopima wengine, mjue kwamba na wewe utapimiwa hivyo hivyo. Ukiwa unachukia au unatendea ndugu yako, jirani yako au binadamu yeyote, unapomtendea mabaya, ujue kwamba mabaya na wewe yatakurudilia vile vile, kwa hiyo hiyo kiwango au kwa hiyo kipimo ambao unapima wengine, ujue kwamba na wewe utapimiwa vile vile, na wewe utatendewa vile vile. Maumivu ambayo unaletea watu wengine, ujue kwamba na wewe utapata maumivu hiyo hiyo. Kiwango ambayo unaosukuma wengine, na wewe utapelekwa uko huko. Sasa ninakwambia, kabla au mbele ya wewe kumtenda jirani yako mabaya, ni vizuri vizuri sana uweze kujiuliza, je, hii mabaya mimi ninayotendea jirani yangu, ingelikuwa mimi wamenitendea mabaya hii, ningelisikia namna gani? Je, ningefurahi au ningepata huzuni? Swali inakuja, napenda nikuambie mpendwa, kabla ya kumchukia jirani yako, ikiwa alikosa au ikiwa hakukosa, kabla ya kumchukia huyo jirani yako au mbele ya kumtenda ndugu yako au binadamu mwenzako, kabla au mbele ya kumtenda vibaya, ni vizuri uwe najiuliza mwenyewe, ingelikuwa mimi, kwa maana umeshawahi tenda mabaya, umeshakosa mahali fulani, ninakuuliza na ninakwambia, kabla ya kumtenda jirani yako au ndugu yako, ijapokuwa alitenda mabaya ndiyo, ijapokuwa kutenda mbaya, Kuliko kabla ya kumfanya vibaya huyo ndugu, ni vizuri uwe unajiuliza mwenyewe, ingelikuwa mimi, ingelikuwa mimi, ningetamani watu wanitende namna gani? Ningefurahikia watu waseme namna gani ijapokuwa nilikosa? Nauliza tena, kabla ya kusema mimi siwezi msamehe huyu ndugu, sikiliza nikwambie, kabla au mbele ya kukataa kusamehe mwenzako, ndiyo alikosa. Nauliza, ingelikuwa wewe umekosa, umefanya makosa fulani, ni kweli unastahili kupata malipizi fulani. Sasa ingelikuwa wewe, ungelitamani watu wafanye namna gani? Ndiyo, najua ungelitaka watu wakusamehe. Nasema tena, kabla ya kurudisha kisasi, mbele ya wewe kumrudishia jirani yako kisasi, jiulize, ingelikuwa wewe, ingelikuwa wewe, je, ungefurahi wakati watu wanarudisha kisasi? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Ninakwambia tena mbele, mpendwa, hii ni vitu vizuri sana na ni swali mzuri ambayo binadamu unapashwa kuwa unajiuliza kila siku. Ingelikuwa mimi, ingelikuwa mimi, maana yake ujiweke mahali au pa nafasi ya huyo mtu ambaye uko unataka kumtendea tendo lolote, tendo fulani. Ujiweke mahali pa huyo mtu, au mbele ya kumteta mtu, mbele ya kumteta mtu au kumsengenya ndugu yako, jiweke fasi ya huyo mtu ambaye uko nataka kumsengenya au kumzungumzia mambo mabaya. Ingelikuwa wewe, ungesemaje? Ingelikuwa wewe, ungelifanyaje? Ingelikuwa wewe, je, ungelifurahi? Ingelikuwa wewe, ungeshangilia sababu watu wanakusema vibaya? Jiulize vizuri mpendwa. Ndio maana niko nakwambia, sababu gani unajichukia? Matendo yote ambayo uko unatendea wengine, ujue kwamba kuna malipo fulani ya kila tendo ambayo mwanadamu eko anatenda hapa chini ya jua. Nasema hivi, kila tendo ambao mwanadamu anafanya hapa chini ya jua, kuna mshahara fulani ya hilo tendo ambayo uko unafanya. Kama unatendea watu mema, ujue yale mema yatakurudilia. Utapata malipo ya matendo mema ambayo unatendea wengine. Kama uko unatendea watu vibaya, sikiliza, ujue kwamba mabaya yatafuatana na wewe. Mabaya yatafuatana na wewe. Na wakati unajua kwamba mabaya yatafuatana na wewe sababu ya matendo mabaya yako ambayo uko unayatenda au sirini au hadharani, kama unajua vile na unaendelea kutenda mabaya na unaendelea kutenda watu vibaya, unaendelea watu kuwawazia mabaya, unasema watu vibaya, maana yake unajichukia mwenyewe. Maana yake hautamani, haoni thamani au valeur au bei ya maisha yako. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Warumi sura 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karamu ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristu Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo roho mchafu.
Sikiliza, mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo roho mubaya ambayo unakubali ikae ndani ya roho yako, na uchukie watu bila sababu, na uchukie watu sababu walifanya kosa, na uchukie watu kwa sababu unamuona vile eko. Hiyo roho mubaya ambayo unaipatia nafasi ndani ya moyo wako, sikiliza, ina madhara, iko inakuua, iko inaozesha nafsi yako, iko inaleta mauti ndani mwako. Nasema hivi, hiyo mabaya ambayo unaifungulia mlango ikae ndani ya moyo wako, unakutana na watu, unamcheka naye, unafurahi naye, unamwonyesha meno yako yote, lakini ndani ya moyo unamchukia, lakini ndani ya moyo unajaa wivu na uko unamsengenya katika siri. Sikiliza nikwambie, hiyo roho ya mubaya ambayo unaifungulia mlango na unaipatia makao ndani ya maisha yako, sikiliza, ni kujiua mwenyewe. Uko unajiharibu, na hiyo mauti haitakuja kwa ghafla sababu umefanya pale pale, ni polepole pole na polepole pole. Kuna wakati utaona matukio ya matendo yako mabaya. Sababu gani unakubali roho ya mchafu ipate nafasi ndani ya roho yako? Sababu gani unakubalia roho ya wivu ikae ndani mwako? Sababu gani? Kwa nini unakubali roho ya ulevi ibakie ndani ya maisha yako? Sababu gani? Sababu gani? Sababu gani unaruhusu uongo itawale midomo yako na unaipatia nafasi ndani ya maisha yako? Sababu gani? Sababu gani? Ni kwa nini unapatia hiyo maisha ya unafiki ndani mwako? Uko unajibomoa, uko unajiua. Hiyo ni kujitesa, hiyo ni kujichukia, hiyo maana yake umejikataa mwenyewe. Jiangalie vizuri, ujiangalie vizuri. Unajua maisha yako vizuri, nazoea sema hii. Unajua mwenendo wako vizuri, unayajua. Umejua kama uko mnafiki, unajijua vizuri. Kama roho yako inatawaliwa na unafiki, unajijua. Kama uko msema uongo, unajua. Kama uongo unatawala moyo wako na midomo yako, kwako ni rahisi kusema uongo, kwako ni rahisi kushuhudia uongo. Unajijua vizuri. Na hata hapa niko naongea, dhamiri yako iko inakuchongea ya kwamba wewe ni msema uongo na uongo umepata makao ndani ya maisha yako, uko unajiua. Biblia inasema chunga sana, linda sana nafsi yako, linda sana maisha yako, linda sana uhai wako, linda sana existence yako, utu wako, zaidi ya vile unaweza kuchunga chochote. Sababu gani? Sababu gani unaruhusu maisha mabaya itawale maisha yako? Sababu gani? Sababu gani unampatia shetani kibali ndani ya maisha yako? Sababu gani? Sababu gani unashindwa kusamehe watu? Sababu gani? Sababu gani unashindwa kusamehe watu? Sababu gani? Sababu gani? Sababu gani? Jiangalie vizuri matendo ambayo kunafanya na kuishi vile uko unaishi, maana yake haujui hasara au matukio ya matendo mabaya yako. Nitasema tena, nitarudilia hiyo tena. Kuishi vile uko unaishi, unachukia watu vile unataka, unakataa kusamehe watu, Unasema uongo, unazini, unauzisha mwili wako kwa sababu ya pesa, unalala na kila mtu unayemwona, hauheshimu tena watu. Haya yote ni alama moja ya kwamba haujui matukio ya hiyo maisha uko nayo. Haujui. Hakuna baraka kwa mtenda maovu yeyote. Hakuna. Hakuna heri kwa watenda mabaya. Hakuna uzima wa milele katika dhambi. Hakuna amani yoyote kwa watenda dhambi. Hakuna. Hakuna furaha ambayo inatoka kwa Mungu ikielekea kwa waovu. Sikiliza, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, na ni mauti unakufa. Msikie vizuri, msikilize, msikilize. Ni mauti, unakufa na unashuka kuzimu, unashuka kuzimu, kupotea kwa milele, mbali na Mungu kwa milele, mbali na amani kwa milele na milele. Ni mahali pa moto, fasi ya mateso, fasi ya huzuni, fasi ambapo hakuna msaada yoyote. Nisikilize vizuri, wewe mwenye kufungulia, wewe mwenye kukubali mabaya ipate moyoni mwako. Napenda niongee na wewe. Wewe mwenyewe unakumbatia kiburi, nakuja kuongea na wewe. Wewe ambaye unakumbatia ulevi na kuharibu mwili ambao ni hekalu la Mungu, napenda kuongea na wewe. Baada ya kukufa, hukumu inakungoja. Wewe ambaye unajichukia, wewe ambaye unachukia nafsi yako, unisikilize, unisikilize. Sikiliza, Mungu ni mvumilivu. Unafanya dhambi, Mungu eko kama vile haoni. Unasengenya watu na unateta watu, unatenda watu vibaya katika sirini, unafanya mambo ambayo haukustahili kuyatenda. Mungu ni mvumilivu, eko anakuona. Usifikirie kwamba matendo yako mabaya yamesahaulikika, yameandikwa. Mungu amejua maisha yako yote. Mwenendo mbaya unayo, Mungu anakuona, Mungu anakuona, Mungu anakuona na anaona roho yako. Mawazo mabaya yote Mungu anayaona. Mawazo mabaya, mafikiri mabaya unayo, ni wazi mbele ya Mungu. Sikiliza mpendwa, jichunguze mwenendo wako. Kama unajipenda kweli, kama unapenda kuona baraka ya Mungu, badilisha mwenendo wako wa kuishi. Sikiliza, hapana kujichukia mwa hiyo kiwango. Mungu mwenyewe alikuumba anakupenda, na iko anakuambia chunga sana moyo wako, chunga sana maisha yako, chunga sana mwenendo wako, chunga sana uhai wako, chunga sana, chunga sana moyo wako. Ndiyo maandiko inasema. Sikiliza, acha nikwambie namna ambayo unaweza kuchunga nafsi yako. Sikilize, nataka kurudilia tena. Natafuta kukwambia namna gani unaweza kuchunga maisha yako sawasawa na vile Mungu anataka uchunge maisha yako, kwa sababu usipochunga maisha yako, usipolinda nafsi yako, usipoilinda uhai wako, sikiliza, ni kama mlango wazi, unajiacha hadharani mbele ya shetani, na unajua vizuri kama vile maandiko inasema, mwovu Aja kwa kubomoa, kuiba na kuharibu. Ukimkaribisha shetani, ukakaribisha maisha ya giza maishani mwako, sikiliza, hautaepuka madhara ya matendo yako mabaya. Shetani ataharibu maisha yako. Shetani ataharibu ndoa yako. Shetani ataharibu kazi yako. Shetani ataharibu watoto yako. Shetani ataharibu familia yako. Shetani ataharibu vyote unavyo. Ukimfungulia mlango na ukikumbatia vitu na ukisema hakuna mtu ananiona, sikiliza nikwambie, acha nikwambie namna unaweza kuchunga au kulinda nafsi yako. Namna gani unaweza kulinda uhai wako? Chunga sana moyo wako au maisha yako au utu wako, au naweza sema jichunge sana. Kujichunga au kulinda maana yake ukeshe na uwe makini, usiwe na muda wa kulala. Kama naongea kulala, maana yake kuingia katika dhambi, kuingia katika maovu. Kimbia dhambi na ukimbie mbali sana. Nasema hivi, napenda nikuambie namna ya kulinda nafsi yako. Kimbia dhambi, iwe dhambi ndogo au iwe dhambi kubwa, kimbia. Siyasema utoke, nasema kimbia mbali na hiyo. Siyasema tembea polepole, nasema kimbia dhambi. Kimbia aina yote ya dhambi, kimbia maovu, kimbia, kimbia, kimbia dhambi. Dada huko nanisikiliza, kimbia, kimbia maneno mabaya, kimbia kuongea watu vibaya, acha, acha kusema watu vibaya, acha, acha, acha. Ni namna ya kulinda nafsi yako. Sikia, ikiwa kama unajipenda, ikiwa kama unapenda kuishi milele, ikiwa kama unapenda kuona uso wa Mungu, ikiwa kama unapenda uone baraka ya Mungu, nasema kimbia dhambi, kimbia, kimbia, kimbia kuzini, kimbia, kimbia mbali kabisa. Acha dhambi, acha ulevi, acha kuteta watu, acha kiburi, acha kudharau watu, acha kuwazia watu mambo mabaya, acha, acha kushuhudia uongo na kusema uongo, acha. Sikiliza, linda nafsi yako. Unanisikia dada yangu, kaka? Linda nafsi yako, linda maisha yako, linda maisha yako. Ishi katika utakatifu, ishi maisha matakatifu. Inawezekana. Sikiliza, inawezekana wewe kuishi maisha matakatifu. Acha kusikiliza waagent wa shetani, watumishi wa shetani, watu ambao shetani anawatumia wakikwambia kila siku ya kwamba hakuna mtakatifu chini ya jua. Ndio Biblia ambayo verse ambayo wanawazia kwamba itawatetea. Yesu kama alisema hivyo, ilikuwa ni wakati Yesu alikuwa hajaenda msalabani. Alipopanda msalabani, alichukua dhambi za dunia yote. Yeyote atakayemwamini atakuwa anaondolewa. Neno la Mungu linasema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia nzima. Yeyote anayemwamini Yesu, mtu yeyote anayemkimbilia Yesu, sikiliza nikwambie, Mungu ana uwezo wa kuondoa dhambi zako zote na kukuosha kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu safi, kwa damu takatifu, na kukufanya kuwa mtakatifu na mkamilifu. Sikiliza nakwambia, kimbia dhambi, ishi maisha matakatifu, na inawezekana kuwa mtakatifu, kuishi maisha matakatifu inawezekana, inawezekana. Ndio maana neno la Mungu inasema, iweni watakatifu kama vile Baba yenu wa mbinguni ni mtakatifu. Maana pasipo utakatifu hakuna yule atakaye muona Mungu. Sikiliza, linda nafsi yako, Ni kuishi maisha matakatifu. Kulinda uhai wako ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuishi maisha matakatifu ni kukimbia dhambi, ni kukimbia kutusi watu, kudharau watu bila sababu, ni kukimbia maovu. Mungu anakutakia baraka. Mungu anakutakia mazuri. Mungu anataka akubariki. Mungu anataka uishi maisha marefu. Baba Mungu wa mbinguni, muumbaji wako, aliyekuchunga wakati ulikuwa katika tumbo ya mama yako, Mungu anataka aone unabarikiwa pamoja na familia yako na jamii lako na watoto na watoto ya watoto yako. Ndiyo mawazo ya Mungu, ndiyo nia ya Mungu, wewe ubarikiwe. Anataka ubarikiwe, anataka ubarikiwe kwa kuona baraka ya Mungu. Sikia mpendwa, acha zambi, acha zambi, acha zambi. Sasa mimi najiuliza, namna gani utakuwa unaenda kanisani na uko naishi maisha ya unafiki? Inawezekanaje unaitiwa Mkristo, unaingia kanisani kuomba, lakini kiburi kiko pamoja na wewe, kiburi kinatawala roho yako? Sijaelewa, au nifasirie namna gani unaweza kuishi maisha mawili vile? Namna gani unaingia kanisani na kuna mara unaenda kuomba, unaomba namna gani na ukijua kabisa umeumiza maisha ya wengi? Umejua kabisa kwamba watu wamelia sababu yako. Umejua watu wamejaa vidonda vya maisha kwa sababu ya matendo yako na maneno yako. Najiuliza, unipatie jibu. Sikiliza mpendwa, usisahau chochote unachotaka watu wakutendee, watendee wengine. Narudia tena swali yangu, kwa nini unajichukia wewe dada? Kuishi katika dhambi ni kama vile unajichukia. Kusema uongo ni kama vile unajichukia. Kudharau watu ni kama vile unajichukia. Kushindwa kusamehe watu ni kama vile unajichukia. Kushindwa hata kumtii mume wako ni kama vile unajichukia. Najiuliza tena, namna gani unashindwa kumtii bwana yako kama vile maandiko inasema, na unaenda kanisani wanakuita mama kiongozi. Wewe ndio unakuwa unachunga hazina, wewe ndio mama wa wamama, wewe ndio mama mchungaji, wewe ndio mama wa maombi, wewe ndio mama sijui wanakuita wanakupatia cheo kani au madaraka kani. Najiuliza, unashindwa kumtii bwana yako kama vile neno la Mungu linasema, na unakubali kwenda kanisani na uende ukaombe. Hapana kumkufuru Mungu kwa hiyo kiwango. Hapana kumchezea Mungu. Hapana kumchezea Mungu kwa hiyo kiwango. Ukijua ya kwamba hauishi vile maandiko inataka, acha kumfanyia Mungu kazi. Kaa, sikiliza neno la Mungu, tengeneza na Mungu kwanza, alafu ndio uende ukafanye kazi vizuri, na hapo Mungu atakubariki. Lakini ukatia moyo mgumu, ni alama moja ya kwamba unajichukia. Nasema tena, maandiko matakatifu inasema, chunga sana moyo wako dada, linda moyo wako. Wewe kaka, linda moyo wako. Rafiki yangu, linda moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako. Sikiliza mpendwa, nina mengi ya kuongea na wewe siku ya leo. Nina mengi ya kuzungumza na wewe siku ya leo. Faida gani utapata? Faida gani upate wakati unapoteza maisha yako? Nisikilize, nisikilize vizuri. Faida gani unapata wakati unaharibu nafsi yako, wakati unaharibu maisha yako ya milele? Faida gani utapata ukose kuingia mbinguni? Ni swali nakuuliza dada, nisikie vizuri. Wewe kaka, Unajua maisha yako haimpendezi Mungu, unajua, unajijua, na unajua pale uko unanisikiliza, mwenendo wako haiko sawa vile Mungu anataka, haiko vile unatakiwa kuishi. Umejua na unajua vizuri, ukakufa saa hii utashuka kuzimu sababu ya hiyo maisha uko nayo. Akili yako isikudanganye. Nasema hivi, sababu gani unakubali kupoteza uhai wako namna hiyo? Namna gani? Sijaelewa. Ona vile unashindwa kujipenda wenyewe mwenyewe, na ndio maana vile vile unashindwa kupenda wengine. Ni alama moja. Mtu ambaye asiyependa wengine ni mtu ambaye hajipendi, mtu ambaye anachukia wengine, kusema watu vibaya, kuwakia watu hasira bila sababu, ni alama moja ya kwamba haujipendi. Sasa nakuuliza unijibu, sababu gani unajichukia mwa hiyo kiwango? Sababu gani? Sababu gani unasimamia hasira? Ndiyo, hiyo hasira yako kisirani itakupoteza, itakupoteza. Nauliza na kuuliza, sababu gani ujichukie mwa hiyo niveau? Juu ya nini? Juu ya nini unajitakia mabaya? Juu ya nini unataka nafsi yako ishuke kuzimu? Juu ya nini? Juu ya nini uone maumivu ya milele? Sababu gani? Kwa nini ushuke kuzimu mahali pa moto? Sababu gani? Sikiliza, muda unafika, Mungu anakutaka dada. Napenda kuachia hapa, nikapata wakati Mungu akiniwezesha nitaendelesha kipindi cha pili, na nitakwambia milango ambayo unatakiwa kufunga ili nafsi yako ipate kulindwa vizuri. Wakati unafungua milango yote, ujue kwamba mwizi atakuja na ataharibu hiyo nafsi yako. Natafuta kuomba na wewe. Najua kwamba umeanza tangia pamoja nami. Kwa hiyo dakika nakuuliza, acha kujichukia kwa hiyo kiwango. Mungu anataka uishi milele. Dada yangu, acha hiyo njia uko nayo. Kaka yangu, sikia sauti ya Mungu. Acha hiyo maisha. Mungu anasema kuja kwangu mwanangu, mimi Mungu wako nitakupatia uzima wa milele. Acha zambi. Mungu anasema acha zambi, kuja, kuja, acha zambi, kuja kwa Yesu, atakupa baraka zote. Kuja kwa Yesu, atabadilisha maisha yako. Acha dhambi, acha hiyo kiburi, acha hiyo kushindwa kusamehe watu, acha kuiba, acha kusema uongo, acha kudharau watu. Mungu anasema kuja, saa yako inatimia. Mungu anasema kuja, nataka kukubariki, nataka kubadilisha maisha yako. Ninakujua kwa jina lako, najua maisha yako. Mungu anasema kuja, dada, kuja, rafiki yangu, wa ndugu, kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu. Achana na wale marafiki mabaya, kimbia marafiki mabaya, wakimbie mbali na wewe. Kimbia wote ambayo weko wanaishi maisha yasiyompendeza Mungu, wakimbie. Kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu, maana saa yako inafika. Mkimbilie Bwana, mkimbilie Mungu, mkimbilie Bwana, mkimbilie Bwana. Basi nitapenda kuomba na wewe, ikiwa kama ulianza kunifuata tangia mwanzo mpaka saa hii. Nilikuwa nahubiri kuhusu chunga sana moyo wako ili upate kuishi. Basi funga macho, funga macho tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, ninamwombea huyu ndugu ambaye amenifuata tangia mwanzo. Baba, umusamee, msamee kwa dhambi zake na maovu yote, kwa maana alikuwa anamfungulia muovu moyo wake na hata akashindwa kulinda nafsi yake, akajitia zarani katika dhambi yote. Umusamee Mungu, umurehemu, msamee. Na wewe ambaye uyampokea Yesu, nifuate hivi.
Kama unataka kumpokea Yesu, nifuate kwa hiyo maombi. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele yako nikitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua kwamba nimeishi maisha mabaya, maisha yasiyokupendeza. Bwana Yesu, unihurumie kwa makosa yangu yote. Na leo ninakuamini na kukukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, unikubali, nipatie mwisho mzuri, na jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. O Bwana Yesu, ni wewe Bwana na Mkombozi wa maisha yangu. Ninaamini kwamba ulikufa na kufufuka kwa ajili ya wokovu wangu. Basi Bwana, nimeshukuru kwa upendo mwingi, nimeshukuru kwa kuweza kunisamehe, ninashukuru kwa kuweza kunikubali na kuniweka niingie katika familia ya watakatifu. Baba, asante, nishike mkono Bwana, tembea pamoja nami. Ninaamini kwamba nitaishi milele. Ninaamini kwamba wakati utakuja kuchukua kanisa, na mimi nitachukuliwa pamoja na watakatifu. Baba, usifiwe kwa kunikubali na asante. Mungu, naombea ndugu zangu wenye kunifuata, wawezeshe kushinda dhambi na kuishi maisha matakatifu, wawezeshe kushinda shetani, wawezeshe wakimbie mbali na aina yote ya dhambi. Wasaidie Baba, mubariki huyu dada, mpatie nguvu mpya, mpatie ashinde dhambi, mpatie nguvu ashinde majaribu yote, kwa maana wewe ni Mungu wake. Ninawaombea baraka, nawaombea ulinzi wako pamoja nao, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na Mungu akubariki. Basi ndugu mpendwa, na kuomba kwa upendo wa Mungu, saidia kweli. Kama ulibarikiwa na mahubiri hii, usisite na usiseme hapana kwa kutumia wengine video hii, na ukomente, sema kitu kimoja kwa kuweza kutia wengine moyo. Mungu akubariki unaifanya hivyo. Usikose kufata kipindi cha pili, najua kwamba tutakuwa tena tunabarikiwa. Na Mungu akubariki na tubariki sote katika jina la Yesu Kristo. Amen.